Lile sakata linalomuhusu Harmonize pamoja na Kajala limeendelea kuchukua nafasi tena pamoja na vichwa vya habari vingi huko mtandaoni, na kama utakumbuka pia jana lilienda mbali zaidi mpaka msanii Rayvanny naye akaja akaandika maoni ama mtazamo wake kuhusiana na jambo ambalo linadaiwa ama linahusishwa kuwaachanisha wawili hawa. Rayvanny kwa upande wake jana alieleza mambo mengi na kushangaa akidai ya kwamba moja ya jambo ambalo limehusika au kuwagombanisha kati ya Harmonize na Kajala ni issue ya Harmonize kumtaka mtoto wa Kajala. Yaani hapa namzungumzia Paula. Na utakumbuka siku kadhaa nyuma pia kulikuwa na sakata ambalo la video zilizokuwa zinamhusisha Rayvanny na Paula, kitu ambacho Harmonize alipokuwa akitoka na Kajala aliingilia kati na yeye na akatoa maoni yake jinsi ambavyo anamuona Rayvanny na mtoto yule mpaka kuvujisha video, akaandika mambo mengi sana, kitu ambacho kikaenda mbali zaidi, watu wakawa wanahusisha na ushindani ambao hupo ama mvutano upo kwenye muziki, kwa wakahisi kwamba na hivyo pia zimepelekea. Sasa kwa mtazamo ambao aliuandika jana Rayvanny, pia ukaleta mitazamo mingine tofauti na watu wakacomment mambo mengi sana, na jana ikapita. Leo tena Harmonize akaja na jipya, na hii ni baada ya kuachia wimbo ambao ameupa jina la Vibaya, wimbo ambao humo ndani mistari yake imetafsiri pamoja na kuleta picha tofauti tofauti za kwamba amemwimbia ex wake ambaye si mwingine ni Kajala. Kuna baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye huo wimbo ambao Harmonize alisema hivi, na inukuu, hata maadui zangu walikuwaga maadui zako, hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho. Alafu Harmonize akaendelea kwa kuimba tena, maana hata ukisambaza picha zangu za aibu ni sawa, hata hunikomoi, hata utupu wako ukiutandaza kwa watu wangu wa karibu, hujengi hubomoi. Umeona, hiyo ni mistari. Lakini pia Harmonize hakuishia hapo, akaendelea tena kumsihi ex wake kuwa amtunze mtoto wake, kwani kuna kamchezo kabaya kanaendelea, ambapo akaeleza hivi, mama, kuna kamchezo, mtunze mtoto wako na watu wenye majungu. Nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu. Hii ni mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo ambao umeachiwa jioni hii wa Harmonize ambao unaitwa Vibaya. Huu wimbo ukiusikiliza au kwenye baadhi ya mistari hapa anasema, nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu ambaye ni Sara. Kwa hapa sababu mojawapo ya kuachana na Sara ni Kajala. Na kwenye kingine ambacho ameelezwa humu ndani ni kwamba namna ambavyo mtoto wake ameonekana kama anatumika kwa namna nyingine na watu wengine kwa ajili ya haya ambayo yanatokea. Kwa akamuomba mama mtu amtunze mtoto wake, yani kuna kamchezo kanaendelea. Sasa hiyo imeenda mbali na kuishia hapo. Baada ya huo wimbo Harmonize akaamua kuandika tena maneno mengine marefu zaidi ambayo mimi natamani kushare na wewe ili kujua namna gani kwamba hapa katikati kuna kitu ambacho kipo ambacho kimepelekea wawili hawa mpaka kuachana. Harmonize ameposti wimbo wake huo na kuandika caption moja ndefu sana ambayo inasomeka hivi: This one from the bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kuheshimu kila mwanamke niliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala. Kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia, ndio maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yeyote kati yao. Isitoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti kutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tuliotengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha kila kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna ijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu Kajala ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna ijuaye kesho. Haina sababu ya kuonyeshana ni nani ni zaidi, kwani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote, lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema.
Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana ilikuwaje ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia nawashukuru engineers wote waliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa. Ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Mwisho wa kunukuu. Na ukisikiliza au hichi ambacho amekiandika hapa Harmonize, yeye anaonyesha kuamini ya kwamba kuna mchezo ulikuwa umetengenezwa. Yaani kile ambacho kimetokea cha yeye na Kajala hapo katikati ni mchezo ulitengenezwa mpaka mtoto mtu akahusishwa. Na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinadaiwa kwamba ndio vimesababisha wakaachana ni chati ambazo zimefumaniwa zikimuonesha Harmonize akimtumia mtoto wa Kajala, zikiwemo video ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa mtupu. Na ukisoma hapo kwenye hiyo caption unaona vitu vya namna hiyo. Sasa hii imekuwa ni rushiana maneno ambayo iko mtandaoni ambayo imegusa pande zote mbili za wasanii ambao ni Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini pia ishu kubwa ni mahusiano yake kati yake yeye na Kajala pamoja na mtoto mtu ambaye ni Paula. Na Paula amehusika, Rayvanny amehusika vipi hapa? Ni kwa sababu ya Paula, ambapo siku za hivi karibuni tu alikopo akihusika kwenye ishu ya yeye pamoja na Rayvanny kwenye video ambazo zilisambaa. Sasa hili sakata mwisho wake ni upi? Na baada ya hii pia haikupita muda, Rayvanny akaja kwenye Insta story yake na yeye akaposti picha ambayo akaposti yani kitu hashtag ya kwamba nyamaza, alafu akaweka zile emoji za muziki, yani kwamba akiashiria kwamba anaweza kuachilia na yeye wimbo muda wowote kuanzia hivi sasa ambao utaitwa Nyamaza. Sasa hapo unaweza ukapata maswali. Harmonize alikuwa amemlenga Kajala kwenye ule wimbo wake, na kwenye baadhi ya hiyo mistari yake alikuwa amemlenga nani? Na kwa nini Rayvanny naye amekuja kwa kipindi kifupi tu akaja akaweka hii hashtag ya Nyamaza? Ni atatoa wimbo ambao utakuwa unamlenga Harmonize ama utakuwa unalenga nini? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yapo. Ayo TV na millardayo.com kwa uhakika wake tunajitahidi kuhakikisha tunawapata watu hawa kwa ajili ya kuzungumza nao na kukuletea habari kamili. Nini kinaendelea? Nini kilitokea? Ilikuwaje mpaka haya yanatokea? Hii ni update na kupatia zile ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Asante.